Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba kiongozi ni jambo la muhimu sana la kupigania. Basi wote mpo, chagueni kiongozi wenu pamoja. Mkiwa mnashirikiana kwenye mambo kadhaa, inalazimika muwe na kiongozi. Hasa katika hizi nchi za Ulaya hatuna viongozi kwenye mambo yetu, wakati tunashirikiana mambo kwa pamoja, mambo ya laidi, mambo ya mihadhara, mambo mengi tofauti, nakutana watu hawana kiongozi. Belgiki hivyo, utakutana na Ufaransa hivyo, Sweden hivyo. Nini? Kwa sababu watu tuko na ukorofi. Huyu hataki yule awe kiongozi na huyu hataki yule, kwa hiyo tuikae hivyo hivyo. Mafu. Huu ni ukorofi kwa kweli. Allah tuongoze Warundi. Tunashindwa tena na nini na Somali, Waarabu na wengineo. Anasema Kutubi, faida nyingine, njia za kumchagua kiongozi. Inabidi tujue njia za kumchagua kiongozi ni zipi. Amesema njia karibu nne. Hizi njia zihifadhini. Mkimjua kiongozi alipasi kwa hizi njia ni kiongozi. Njia ya kwanza annasu. Njia ya kwanza annasu. Annasu maana yake ni aliyekuwa kiongozi yuko chagua. Mfano, tuko na kiongozi anataka kufa, anasema fulani atakuwa kiongozi, au tuko na kiongozi anasafiri, anasema mimi naacha hii nchi yenu, lakini nakuacheni huyu fulani ndio atakuwa kiongozi, huyo tunamkubali. Hiyo ni njia ya kwanza. Na njia ya pili ya kumchagua kiongozi, njia ya pili ya kumchagua kiongozi ni watu wenye busara wanakaa wanachagua kiongozi. Hii ni njia salama ya dini, sio kama njia iko leo ya uzunguni. Njia ya dini inachagua watu wenye wametulia, kuna busara, wanafahamu. Ewa miaka yenu kiongozi mtatuchagulia, tunamkubali. Na njia ya kwanza Abubakar alitumia alipomwachia Umar, na hii njia ya pili aliitumia Umar radhiallahu anhu alipotaka kufa, aliwaambia watu wa sita, katika watu wa sita ndio wachaguliwe kiongozi, na Ibn Umar mtoto wangu na yeye atakuwa miongoni mwenu kuwasaidia tu jinsi ya kuchagua kiongozi, lakini msisubutu kumpa uongozi mtoto wangu, msisubutu kumpa uongozi. Hawa sababu walikuwa ni wacha Mungu, hawataki kitu kuwa royaume, kurithishana, sio moja kwa moja kutokea kuani familia yako. Alikuwa na binamu yake katika watu wa sita, naye ni Said bin Zaid. Akasema japokuwa na yeye anastahili uongozi kwa maagizo ya Mtume, lakini msimchague na yeye. Hawa uongozi utabaki kwa watano: Abdurrahman bin Auf, Ali bin Abi Talib, Uthman ibn Affan, Az-Zubayr ibn al-Awwam wa Talha ibn Ubaidillah. Hawa walikuwa ngapi? Watano. Alikuwepo miongoni mwao Said ibn Zaid, huyu ni katika wale ashara mubashirin bil janna. Wanakuwa ngapi? Wa sita. Wanabaki wangapi? Tumekiliwa ni 10 wote. Wanne wako wapi? Mwingine ni Abubakar ashakufa, mwingine ni Umar ndio anakufa sasa yeye. Wanakuwa ngapi hao? Wanakuwa nane. Wanabaki wawili. Anakuja Abu Ubaida ibn Jarrah anakuwa shakufa. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Abdurrahman bin Auf, Saad bin Waqqas, Zubair bin Awam, Said ibn Ubaidillah, Talha, Said ibn Zaid, Talha ibn Ubaidillah wa mwisho Sio msema sahihi. Sawa, mwisho ni tuarudie.
Umaya wala
Ayo. Tuanze na Abubakar, Umar, Uthman, tuanze Ali. Umar, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Abdurrahman bin Auf, Talha bin Ubaidillah, Zubair bin Awam na Said bin Zaid, Abu Ubaid Amir bin Jarrah na Abbas Ayum Abdurrahman bin Auf 10.
Abbas, Ibn Abbas.
Kwa hiyo tuwatoe wangapi? Tumtoe Abubakar shakufa, tumtoe Umar ndo atakufa au tumetoa. Tumtoe Abu Ubaida ameshakufa au watoto shakufa. Kwa hiyo tunabaki na wasaba. Sasa sio? Tunabaki na Uthman, Ali, Abdurrahman bin Auf, Said bin Zaid, Zubair bin Awam, Talha bin Ubaidillah. Tunakuwa ngapi hapo? Tunakuwa na wa sita. Talha bin Ubaidillah pale mmoja tunamsahau, nani nikumbuka. Saad bin Waqqas wanaenea, anakuwa sita. Tushapoteza watatu, tubaki na wasita. Sasa katika wa sita Umar akasema muongezee na mtoto wangu aje kukaa kwenye kikao, awe nafasi yangu mimi, awe nafasi yangu kuwasaidia kuchagua, kwa sababu mnaweza mkasikia haya nyinyi wote kumchagua kiongozi, kwa sababu mko mnalistahili. Mtu anaweza kusema nikichagua itaonekana kwamba mimi napenda dini, au nikimchagua mwenzangu huyu anaweza kalaumu. Unaweza kusikia haya. Sasa hata tumwite mtu wa nje ambaye yeye hahusiki, yeye atakuwa na wepesi wa kuchagua. Akasema wanafaa kuwa ngapi? Wa saba. Akasema lakini huyu Said ibn Zaid mtoweni, huyu ni binamu yangu. Kweli Mtume sallallahu alayhi alimpanga naye astahili uongozi, lakini mimi namtoa. Sasa ni familia yangu. Mtume alimweka Umar, mtoa yeye namtoa. Kwa nini? Kwa sababu huyu mzigo familia ya Al-Khattab, ndio familia nani? Ya Umar, anaitwa Umar bin Al-Khattab. Familia ya Khattab, huu mzigo unastahili abebe mmoja tu, mmoja unamtosha, hatutaki zaidi ya mmoja. Mbele ya Allah tutakaa familia tuna kumsaidia mwenzetu ambaye alikuwa mzigo, kwa maana ni mzigo mzito. Unakisema watu kwa machagua, lakini sisi tunaingia uongozi na kutaka kurithishana, na kutaka kurithishana. Kwa hiyo ndipo walipoikaa sasa, kila mtu akajitoa. Abdurrahman bin Auf akasema siwezi, sitaki, sitaki hilo balaa, najitoa. Watu wangapi? Wakiwa sita, watano. Saad bin Waqqas naye akajitoa, na mimi sitaki. Talha bin Ubaidillah akajitoa. Said ashatolewa na Umar, tulibakiliwa na Uthman na Ali. Wawili wakampa kura Ali, wawili wakampa kura Uthman. Wakafika wanasema basi hivi sasa nendeni kwenye manyumba muambie bwana, uongozi ni wa watu wawili, wamechagua nani kati ya Uthman na Ali? Wakapita kwenye manyumba yote, wakamchagua Uthman, nyumba zote wakamchagua Uthman. Na inasemwa kwamba Ali hicho kipindi alikuwa bado angaliki kijana kijana sana, na pia inasemwa alikuwa ana mitani mingi na kiongozi anastahili kuwa serious. Kwa hiyo ndio akapita hivyo Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Hiyo ni njia ya pili, na njia ya tatu ya kumchagua kiongozi ni antaghlib man lahu ahliya al-imam, mtu mwenye anastahili uongozi akauchukua kwa mabavu. Mtu akiwa anastahili uongozi akachukua kwa mabavu, tunamwacha.
Hata kama stahili ametushinda nguvu, tunamuacha, atatuua. Na ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, thalathun la yaghibu alaihinna qalbu mu'min, mambo matatu roho ya Muislamu isiyafanyagi khiana, isiyachaje. Ikhlasu al-amali lillah, nafsi ya mwaminifu haistahili kukosa ikhlas. Kila kitu unataka kufanya, anza kwanza kuweka ikhlas. Waluzumu aljamaa, na kubakia na umoja. Hata umoja ukiwa unakuudhi aje, piga roho konde, hawajiwekagi mbali na umoja. Wa munasahatu ulati al-amri, na kuwanasihi viongozi wetu. Fa inna da'wata almuslimina min waraihim muhita. Masalafu anakuambia alama ya mtu mwema ni yule anaombeaga viongozi wake dua nzuri. Ukisiaga mtu anaombea dua viongozi wake mbaya, hiyo ni alama ya kwamba si mtu sawa. Mpaka Imam Ahmad bin Hanbal anaambia, anasema hivi, Allah kinaambia Imam Ahmad, kuna dua moja tu ukiiomba inakubaliwa. Tafuta cha unaomba chochote utaomba hiyo dua moja utakubalia chochote utataka. Anasema nitamwombea kiongozi Allah amsuluhishe. Sitaomba nafsi yangu, sitaomba si wengi wetu tuambiliwe hapa katika tarawih. Bwana nyinyi mko kwenye tarawih, sikilizeni. Kila mtu aombe tu dua tu moja moja tu. Tunampa sasa hivi. Tutatoka pale na mifuko ya madolari. Wengi wetu si ndio hivyo, wengi wetu kutoka mifuko ya madolari. Watu wanateseka. Tuambie Allah tabaraka taala, mimi nataka madolari nitoke kwenye maskini. Lakini Ahmad bin Hanbal anasema nitajalia dua yangu kwa kiongozi au. Kwa hiyo kwa sababu kiongozi akiongoka jamii inaongoka. Kwa hiyo Waislamu, dalili ya shehe wa haki huwa anaombeaga viongozi dua nzuri, ala Allah wasuluhishe. Na dalili ya shehe mpotovu anaombeaga viongozi dua mbaya. Ukisikia tu shehe anaombea viongozi dua mbaya, ni dalili kwamba ni mpotovu. Bali shehe mzuri huwa anaombea viongozi dua nzuri, hata wakikosea anaombea dua nzuri. Allah wasuluhishe. Naam, wakikosea, Allah wasuluhishe viongozi wetu wa serikali, pia hata viongozi wetu mashehe, wale mashehe ambao wametumikia dini, mashehe wa haki, mashehe wa sunna, wakiteleza unaombea dua nzuri. Sharti za mtu kuwa kiongozi sasa, hizi sharti zinamgusa sana kiongozi yule wa pamoja, yule kiongozi wa wote. Kuna sharti 11 na kuko zingine ambazo zinawagusa hata wale viongozi wadogo wadogo. Yaani viongozi wadogo wakusudia kama kiongozi wa association, kiongozi wa msikiti, kiongozi wa familia. Zisikizeni hizi sharti vizuri, ili siku mnataka kuchagua kiongozi mnajua sifa. Sharti ya kwanza, hii ni hasa kwa kiongozi mkubwa. Mathalan kiongozi, tunataka kuchagua kiongozi wa dunia kote. Nasikia bwana hii. Lakini sijamaliza njia nyingine. Njia nyingine ya nne ya kuchagua kiongozi ni hii njia ambayo inatumika kwa leo, kuwaachia watu wote wachague, na inakubalika ingawa haiko katika dini. Sawa, shuruti za kiongozi. Sharti ya kwanza, awe Mkuraishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-a'immatu min Quraish. Na al-a'immatu min Quraish, viongozi inabidi kiongozi awe Mkuraishi, na hata viongozi wa nchi kama vile Warabuni, sababu ni nchi kubwa pale, Mkuraishi ndio anatangulizwa mbele asiyekuwa Mkuraishi. Na sharti ya pili, na hii sharti sio lazima iwe yule kiongozi mkubwa, hata kiongozi wetu mdogo awe qadiyan min qudwati almuslimin mujtahid la yahtaju ila ghayrihi fi al-istifta fi alhawadith wa hadha muttafaqun alayh. Ya Quraish kuna walikhalifu, kuna baadhi ya ulama walikhalifu, lakini hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatangulizwa. Ama hii ya pili ni kwamba hii ya pili inabidi kiongozi awe anastahili kuwa kadhi, yani awe shehe kiasi ya kwamba hahitaji kumuomba mtu mwingine fatwa, ye mwenyewe ajitolea fatwa. Hiyo ni sharti wamekubaliana kwa hiyo ulama. Sharti ya mtu kuwa kiongozi wetu ni lazima awe shehe. Sharti ya pili sio ati sharti ya pili sio lazima ati awe amesoma Kizungu, anajua Kifaransa, Kiingereza. Shehe. Sharti ya pili. Ya tatu, asante. Ya tatu awe iko na ayakuna dha khibra, au iko na khibra wa rai, au ni mtu wa rai, kuna busara, anazungumza mambo, anapanga mambo yanakuwa sawasawa, rai yake mara nyingi zinapatia. Sharti ya nne, an yakuna mimman la talhaquhu riqa fi iqamati alhudud wala faza min darbi riqab wala qata alabshar, asiwe ni mtu yuko na uoga pindi hukumu za Allah zinasimamishwa. Mfano, anataka wasamehewe watu wasitendewe hukumu za Allah. Au mfano, mimi sitaki nione pasi wanamuua mtu, sipendagi nione kifo. Usio muoga kiongozi. Yaani kiongozi sio muoga wa mapambano. Mimi sitaki nione watu wanagombana. Yaani anaogopa watu kugombana. Inabidi kiongozi awe na ule ujasiri wa kusubutu watu wakipambana, wakigombana na waingia yeye anawasuluhisha, na wakipambana naye anakuwa na roho ngumu ya kujitetea. So ule kiongozi watu wakikosea kidogo ashaanza kulia. Kiongozi wa watoto wakifanya tu fitna kidogo ashajificha chumbani, amekimbia. Sitaki fitna, unakimbia wapi? Yaani uko na nani? Yaani uko na karoho kadogo. Kiongozi astahili kuwa na karoho kadogo. Kiongozi astahili kuwa na roho ya mapambano. Mmenisema hivi, kaeni sasa chini kuelezeni mambo jinsi yalivyo. Sio tu kusema unaweza kulia. Wallahi washtaki kwa Mungu, wallahi. Mambo ya kushtaki kwa Mungu kwenye kiongozi kwanza yaache huko pembeni. Uongozi utakushinda ndugu yangu. Na sharti nyingine ya tano, awe huru, yani huru asiwe mtumwa, ili pale walipo. Sharti ya saba, awe mwanaume, ikiwa ni uongozi wa wanaume. Uongozi wa wanaume hawezi kuwa mwanamke, labda kwa wanawake. Sharti ya saba, ya sita, sharti ya sita pale naam, ya sita. Imam Qurtubi ndio amechanganya hapa, ameandika ya saba kwa ya tano, ya sita
Ya sita au mwanaume. Ya sita au mwanaume.
umechanganya. Ya kwanza ni nini?
Ya kwanza au mkuraishi, wa pili au shehe, tatu awe ni wa busara, mwenye rai nzuri, wa nne asiwe mtu mwongo au anapambana, ya tano awe huru, ya sita au mwanaume.
Ya pili, ya tatu, ya nne,
Ne.
hiyo sawa, ya sita. Ya sita awe mwanaume, ya saba awe Muislamu. Wametofautiana kuhusu kweli ya mwanamke kuwa kadhi kwa wanaume. Ulama wametofautiana. Mathalan, mwanamke amesoma elimu akapata elimu, mnamuweka pale, mwana wewe kazi yako ni kadhi. Watu wakiwa wanakuja kugombana wakati ya kesi, hata wanaume wametofautiana ulama. Ya tisa na ya 10 awe shabaligh. Kuna zenye iko naandika na Iko naandika kwa wino wa mwekundu ndio zinaonekana sana, kwa zinaandika kwa wino wa mweusi. Ya nane, asalimike na ulema, asiwe kilema. Ilema mathalan mguu, wakati watu wanataka kufanya vurugu, kiongozi anamkimbiza, hawezi kufukuka vizuri, kio kilema atafukuka. Na ya tisa na ya 10, awe amebaligh na akili, asiwe mpungufu. Ya 11, awe mwadilifu, mcha Mungu, yani awe mcha Mungu, asifanye vitu vya uovu, asijulikane kwa tabia mbovu, kwa sababu Mtume anasema aimmatukum shufahaukum fandhuru bima tastashfaun. Hii ni hadithi ameipokea Qurtubi wal ahdu alayhi wal uhda alayhi, na yeye ndio atahusika nayo, maana hakusema upokezi. Ya 10, awe na akili, basi weka awe baligh, amesha baligh. Kwa hiyo kuna hadithi nasema viongozi wenu ndio wenye kuponyeni mbele ya Mungu, yaani dua zao zitakusaidia. Ukitaka dua muombe kiongozi akuombee, lakini hiyo dua hii hadithi inabidi kuchunguza, sababu sisi tunajua dua ya msafiri, dua ya mzazi, hiyo dua tunazijua, lakini dua ya kiongozi ndio mara kwanza niliona katika kitabu cha Qurtubi hichi. Kwa hiyo hizo ni katika sharti za kiongozi au mcha Mungu, au mcha Mungu. Na katika adabu za kiongozi kuna adabu fulani tuzitekeleze na tuzihifadhi kwa kiongozi, tukiziona tusighuriki au tusifanye vurugu, na hii ni muhimu. Tunaziona hizi sharti zote, tukiziacha hivyo hivyo tunaweza mkaleta tatizo. Tunaona baadhi ya viongozi wa nchi za Kiarabu leo si mashehe, si wanaelimu, ambapo mashehe wakubwa walikosa hizi sharti, lakini anasema Qurtubi, yajuzu nasbu al-mafdhul ma wujudi al-fadil khawf al-fitna wa an la yastaqima amru. Inajuzu kumchagua kiongozi ambaye yuko chini kwa hizi sharti na pako kiongozi mwenye ameeneza hizi sharti kwa kuogopa fitna na mambo si sawa. Mathalan, huyu jamaa ni mwanaelimu, ameeneza hizi sharti zote, lakini hana jeshi, hana nguvu. Mtandao kumchagua mbele ya mtu mwenye jeshi na nguvu. Kwa hiyo kuna wakati mnaweza kutazama maslahi, mkamtazama mtu mwenye ana nguvu akachukua uongozi, mkamwacha ambaye hana nguvu. Na hizi sharti sio za lazima zote, bali kuna zingine ni za pendekezo, zikiwepo vizuri, kama zikuwepo sawa. Kwa hiyo inajuzu mtu mwenye hana elimu akamtawala mwenye hana elimu kwa sababu fulani, sababu yuko na nguvu au sababu anajua ameeleza baadhi ya hizi sharti akakosa ile ushehe. Mathalan, ni mtu kuna rai, ni mtu kuna busara, ni mtu anajua kupeleka mambo, ni mtu ameumbiwa uongozi, lakini yule shehe yeye hana rai, yule shehe akuumbiwa uongozi. Hatuwezi kumchagua yeye tukamwacha huyu ambaye ni mtu ambaye ameumbiwa uongozi. Ndio Qurtubi akasema hiyo ni katika hizo ni katika adabu. Wadhalika anna al-imam inma nusiba lidafi al-adu wa himayati al-bayda wa saddi al-khalal wa istikhraj al-huquq wa iqamati al-hudud. Kwa sababu kiongozi kuna vitu ambavyo alichaguliwa kwavyo. Sasa tunatazama maslahi ya umma. فإذا خيف بإقامة الأفضل الهرج والفساد وتعطيل الأمور التي لأجلها ينصب الإمام كان ذلك عذرا ظاهرا في العرف عن الفاضل إلى المفضل. Eti mfano tunamuona huyu bora, yani bora, ukisema bora kusudia ni mcha Mungu, ana elimu, yani ana hizi sharti nyingi, lakini kuna baadhi ya sharti nyingi amezikosa.
Tunaogopa tukimchagua yeye huyu jamaa, kuna damu zitamwika, patakuwa maharibifu, tutagawanyika. Sababu kuna wale watu kama kumchagua mnagawanyika, au kuna vitu ambavyo vitakufa, labda shehe yuko busy na vitabu, au shekhe labda yeye yuko busy na msikitini, au shekhe ameghafilika, sio mtu wa ofisi. Mkimchagua ndio kiongozi wenu, kuna vitu vitaharibika. Basi Qurtubi anasema hiyo ni udhuru iko wazi kumwacha yeye kumchagua ambaye ni chini yake ubora. Wayadullu ala dhalika aidan ilm Umar wa sair al-umma waqti ash-shura bi anna as-sitta fihim fadil wa mafdhul. Na dalili ya hilo ni pale penye Umar radhiallahu anhu aliwachia watu sita. Wale watu sita wako sawa sawa wote, kuna wenye wanashindana, lakini akakubali wachaguliwe wote katika hao watu sita. Adabu ya pili, alimamu idha nusiba thumma fasaq baada mbirami al-aqd, ikiwa tumechagua imamu ni mtu mwema mcha Mungu, tukamchagua imamu mtu mwema mcha Mungu, lakini akabadilika akawa mwovu, hapo ulimwengu na maneno. Mfano, tumechagua kiongozi wetu, tunamuona mcha Mungu, sharti zote amezieleza. Baada ya kumchagua tukamtuma Arabuni, wakampa kiti cha pesa, akakwepa, akarudi hapa Sweden. Mnaona, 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 mnaona. Je, hukumu nini? Tumpindue au tumvumilie? Qurtubi anasema ulama wametofautiana, huyo hastahili tena kwa kiongozi apinduliwe, lakini rai nzuri ni kwamba tukiweza kumpindua, tukiweza kumtoa, nitumie lugha nzuri, tukiweza kumtoa tumtoe, tukiweza kumtoa tumtoe, lakini kama tukiweza kumtoa tumwache. Labda kitu ambacho kinalazimika kiongozi tumtoe tena hata kwa fujo, maanake kama huyu kiongozi ambaye alifanya uovu, kama tutaweza kumtoa, lakini patakuwa fitna na fujo na mgawanyiko, tumwache. Lakini kama tutaweza kumtoa, tumekubaliana sisi tukakaa chini na huyu atoke, hakuna kundi mbili, pakiwepo labda ni mmoja wawili hawatadhuru, lakini majority wenye kuendesha lile kundi tumtoe, mtoe, isipokuwa labda akiwa kafiri akihitaji. Tuko na kiongozi wetu akahitaji, wakati kiongozi wetu na sali hapo, inabidi tumpindue, hata ikilazimika pakawa fitna na kundi mbili. Mtume anasema wa alla tunazia al-amr ahlahu. Katika mambo Mtume aliwaahidi maswahaba, mjitahidi msiwanyang'anyi watu mambo yao, illa an tarau kufran bawaha indakum min Allahi fihi burhan, labda muwe na ushahidi kwa Allah wa wazi kwamba huyu jamaa amefanya ukafiri. Tena hata ukafiri wa kusali, tuhakikisha asali kweli au labda tumeambiliwa na dhambi. Na jambo lingine Mtume akasema sasa, aliwaambia maswahaba eti innahu yustamalu alaykum umara fataarifuna wa tunkirun, mtapewaga viongozi mtakuwa mnajua dosari zao na mtachukia. Faman kariha faqad baria wa man ankara faqad salima walakin man radiya wa taba, ambaye atakuwa na kiongozi anafanya makosa, atakaye karipia kwa roho yake, usimkaripia dharau au kamkaripia kamfata simu, huyo amesalimika na Allah. Na ambaye atachukia yale anayofanya kwa roho, Allah amemsamehe. Na hii ni faida muhimu sana ambayo watu wengi hawajui. Leo kuna baadhi ya vijiji vya Kiarabu viongozi wanaanza kufanya maasi na kuingiza mambo ambayo hayafai kwenye nchi. Unasikia watu wanasema wale ulama wale mashehe baraka wale washe kimya, wanaogopa viongozi. Imam Qurtubi anakuambia njia za kumkaribia kiongozi ni hizi Mtume aliweka. Akasema je, faman kariha faqad baria wa man ankara faqad salima. Vitu viwili ndio kumkaribia kiongozi, kuchukia na kumkaribia. Akatufundisha Qurtubi, ai man kariha biqalbihi wa ankara biqalbihi, mwenye atamkaribia kwa roho, kwa roho maana yake si kiongozi anakuwa mkosolea siri, hapana hadharani. Unamfuata siri, unamwambia bwana kiongozi wangu anafanya 2 3 4 5 makosa, acha. Akisema ni acha, hilo ndio tunakusudia. Lakini pia akikataa, hautaenda kumkaribia hadharani. Kwa wale watu wasemaga kwamba washehe vibaraka, washehe wala wako kimya, wanakosea. Mume kaa nao si mkaribia kama waliokaribia. Na jambo lingine, ukasirikie nafsi, sio ulizie. Maswahaba akamwambia Mtume, Mtume sana akamwambia walakin marrabi wata. Mtume ataona kiongozi anafanya mabaya, akamfuata huyo anayesali. Qalu ya Rasulullah, hapa ni mahali shahidi. Wakamwambia Mtume, ala nuqatiluhum? Sasa Mtume, si tuwapige vita viongozi, tunaona wanafanya maasi tuache. Sikilizeni hapa vizuri, muone madhehebu ya masalaf na viongozi. Ndio maana madhehebu ya watu wa sunna na viongozi wao ni madhehebu nzuri, hakuna. Tazameni tu mfano Imam Ahmad, kiongozi wake alipoanza kuleta mambo ya muziki na kukataa Allah kama hazungumzaji. Imam Ahmad alimkaripia kiongozi, si kiongozi akamwambia nitakufunga nikupige fimbo, akawa anampiga fimbo 100 kila siku Imam Ahmad. Kwa sisi watu wa leo, ile jazba na kuonyesha hasira yako moja kwa moja kwa unatafuta kundi la kumpinga kiongozi, lakini walikuja kundi wakamwambia Imam Ahmad, huyu kiongozi ni dhalim, mpotovu, tuko nyuma yako, tena tuko watu wengi, tuko tayari kupigana mpaka damu ya mwisho. Imam Ahmad akamwambia, mimi damu yangu peke yangu kumwagika ni bora kuliko kumwagika damu ya watu wengi. Kwa hiyo niache mimi mwenyewe nipambane na kiongozi, lakini huwa ni damu ya mtu mmoja, lakini kichangana na nyinyi kweli kundi likubwa, tutapambana naye, iko na jeshi, tutakufa watu wengi, huenda sisi tukashinda, huenda yeye akashinda. Kwa hiyo Imam Ahmad akamwacheni hivyo hivyo, mimi na akubali kula fimbo kila siku, fimbo 100 kila siku, fimbo 100. Hawa ni ndio ulama wa sunna wa Uislamu, inabidi kuwaingia. Tuache zile jazba za baadhi ya watu wa leo wa kukaripia viongozi haraka haraka na kuwa wakorofi wa viongozi haraka haraka. Wakaambia Mtume, sasa viongozi wakiwa wanafanya mambo kama hayo, si tuwapige vita, tuwatoe, tuwapindue. Unajua kisa tunawaambia sallallahu alaihi wasallam, la maswallau, msisubutu kuwapiga. Kwa nini? Wanasali. Maana kama wasali ni makafiri, lakini wakisali hakuna kuwapiga vita Waislamu wenzetu. Kwa kiongozi wetu hata afanye makosa yake, maadamu hajafanya makosa ya ukafiri, anasali, huyo sio kupigwa vita. Kiongozi wa kupigwa vita ni yule ambaye hahitaji. Adabu nyingine ya nne ya uongozi, hii ni adabu ya leo. Watu wengi wanasoma dini hawaielewi. Anasema hivi Qurtubi, wayajibu alayhi an yakhlaa nafsahu idha wajada fi nafsihi naqsan yuathiru fi al-imama. Kiongozi ni wajibu ajiuzuru akigundua kwamba yuko na upungufu katika uongozi, mathalan watu wamkubali. Fa amma idha lam yajid naqsan fahal lahu an ya'zila nafsahu wa yaqilla ilayhi. Je, kiongozi inaruhusiwa kiongozi tupange muda? Kuna baadhi ya watu wanasoma dini wanasema hairuhusiwi kupanga muda wa kiongozi. Mshamchagua kiongozi ni milele. Mtume nani alikuja nafasi yake, Abubakar naye alikuja nafasi yake, Umar naye alikuja nafasi yake, Uthman, Ali, viongozi wote wa Kiislamu walikuwa wakichukua uongozi mpaka siku ya kufa. Wakajua kama hiyo ndio sharti ya kiongozi, lakini sio sharti ya kiongozi. Katika adabu, mkikubaliana kiongozi wetu mpaka ni milele kufa, sawa. Lakini pia mkikubaliana kiongozi hapa sio wayomba, sio ulisi, miaka miwili unatupisha, na yenyewe pia inakubalika. Imam Qurtubi ametengenezea hoja. Na adabu nyingine ya nne, Ikiwa kwamba kiongozi amechaguliwa na watu wenye busara na akili, kama wewe hukuwepo, usiseme mimi sikuwepo, mimi simkubali mpaka na mimi rudia tena matora upya. Unalazimika kumkubali kiongozi amechaguliwa, yuko wapi? Mwenye hayuko na lake haliko. Adabu nyingine ya tano, lau kharaja kharijiyun ala imam ma'ruf al-adala wajaba ala an-nasi jihad. Kisha chagua kiongozi wetu, pakaja mtu mwingine, kiongozi wetu tumechagua kabisa na eleza shamba, pakaja mtu kumpinga kiongozi na kutaka kumpindua, inabidi sisi wote tusimame kidete kumpiga vita ule mtu, hata akiwa ndugu yetu, hata akiwa ni rafiki yetu. Hiyo ndio njia. Fa in kana al-imamu fasiqan wal khariji muzhir lil-adl lam yanbaghi lin-nas an yasra'u ila nusrati al-khariji hatta yatabayan amruhu fima yadhhar min al-adl. Kiongozi wetu ni mwovu, lakini anataka kumpindua, yuko anafanya mikakati kumpindua cha Mungu, anazidisha cha Mungu. Je, tumsaidie yule jamaa kwa kumpindua kiongozi? Anasema Qurtubi, hapana, inabidi tu pamoja na kiongozi wetu kwanza tutulie, inakuwa hiyo ni fitna kwanza. Wakati wa fitna hujui haki. Anaweza kuwa huyu amedhihirisha uchamungu ili ampindue, kumbe ni wale wale walikuwa mgonjwa akajifia, kwa sababu pale kwenye uongozi, pale kwenye uongozi kuna utamu. Mtu akidai uchamungu apafike pale, pesa ni tamu. Mtu sasa kwa ni uchamungu kwa sababu anapata pesa, azipate kwanza uchamungu wake tu tutaukubali. Kwa hiyo akidhihirisha mtu uchamungu, huyu kiongozi tumpindue sababu uchamungu, tunaikaa kwanza kimya, tunampa muda, tunatazama hali, tunajikinga na fitna na tunakuwa tunamsupport yule kiongozi wetu. Au tattafiq kalimatu jamaa ala khali al-awwal, tunakuwa tunamsupport yule kiongozi wetu pamoja na uovu wake mpaka tuone kama yule mtu ni mcha Mungu kweli. Au labda ikiwa watu moja kwa moja kwenye kundi walikuwa wanamsapoti yule wa pili, wakasema ewa na huyo wa pili sisi tunakubali huyu atolewe. Hapo tunakuwa tunakaa sisi wote kwa pamoja kumtoa ile kiongozi. Na adabu ya sita, kuwaweka viongozi wawili kwenye sehemu moja ni makosa, au watatu ni makosa. Hapa kuna faida moja muhimu sana ambayo iliwafanya baadhi ya vijana kwa leo walikuwa na fikra za jihadi zisizokuwa na shuruti wakahali. Leo wako vijana alhamdulillah wamepunguka, lakini miaka ya nyuma kidogo walikuwa na tabia, unasikia wanajilipua nchi za Waarabu, wanakwambia hizi nchi za Waarabu tunajilipua, hatuzikubali. Hoja yao kubwa wanasema zile dalili za kumtii kiongozi ni yule kiongozi wa Islamu dunia kote, lakini leo kila kanchi kama na kiongozi wake, rais, hao hatuwakubali, wamekosea. Imam Qurtubi anasema hivi eti haijuzu kuwachagua viongozi wawili kwenye sehemu moja, na kuchagua viongozi wawili kwenye sehemu moja ni mfano walii wa mwanamke alimwozesha kwa wanaume wawili mwanamke wake au binti yake au dada yake kwa wanaume wawili hawajuani. Kisha kaendelea akasema, walladhi indi fihi anna aqda al-imama li shakhsayn fi suqi wahid mutadayiq al-khitat والمخاليف غير جائز وقد حصل الإجماع عليه. فأما إذا بعد المدى وتخلل بين الإمامين شسوع النوى، anasema ikiwa kama vijiji viko mbali mbali sana, hapo inajuzu tuchague viongozi wawili. Akatoa mfano wa zamani, yeye alikuwa Imam Qurtubi mwaka wa takriban alikuwa kwenye mwaka wa 500 Hijri. Imam Qurtubi akasema mfano zamani kuchagua kiongozi wa Hispania. Hispania ilikuwa ni katika dola za Kiislamu na kiongozi wa Arabuni. Kuna wakati walikuwa viongozi wawili, wako kiongozi wa Uislamu wa Hispania yeye kiko kivyake, na wako kiongozi wa Sham yeye alikuwa kivyake. Anasema hiyo inakubalika ikifikia hiyo hatua, kwa sababu hivyo vijiji vimekuwa vipande. Hivyo ndio Qurtubi amesema katika hizo adabu Za viongozi. Kwa hiyo hawa viongozi ambao tuko nao katika nchi tofauti, viongozi wetu wanastahili kuheshimiwa. Kule nyumbani kuna wale wanakutana kiongozi mathalan wa komiti ya Kiislamu, kuna watu wanasema mimi sio kiongozi wangu, huyu sio kiongozi, mimi kiongozi wangu ni yule rais, huyu nitampinga hapo anakosea, ule na ni kiongozi. Kwa hiyo hizo ni katika adabu za kiongozi. Insha Allah kesho tutazungumzia masala ya kuhusu Adam, jinsi alivyokuwa khalifa na kwa nini malaika walisema vile kwamba Adam unaweka duniani watu wafanye ufisadi. Tutachakachua masala kwa zaidi alhamdulillah, kwa sababu tunakuwa na hadi saa letu ni moja, hata tukomee hapa, tuache mlango maswali, kisha kesho tutaingia kwenye habari za Adam, alikuwa vipi khalifa na malaika walimlaumu, walisema nini yale maneno? Je, ni kumlaumu Allah kwamba anaweka watu wengine, au je malaika walitamani wao wangekuwa ardhini badili wa malaika, na je badili ya binadamu, na je duniani palikuwaga watu wengine ni hawa watu gani? Palikuwa viumbe wengine, ni viumbe gani ambao walikuwa binadamu mpaka Allah aseme nitamleta khalifa, yani atakayekuja baada ya wengine. Hapo inshallah. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam. Maswali madogo, karibu.